Karibu sana msikilizaji katika sehemu ya 5 msimu wa 3 simulizi yetu nzuri Msinilaumu Mimi, Yeye Ndo Sababu. Tulipokuwa tumeishia ni katika kumbukumbu za jinsi ilivyotokea mpaka Mama Eric alivyokuwa ameweza kupoteza maisha kwa mkono wa mwanamke Edina, kipindi ambacho Eric alikuwa hajitambui kabisa. Mama Eric alikunywa na dakika 2 tu baada ya kunywa kwake alianza kuhisi kizunguzungu na akadondoka chini. Eric hawezi kuwa na mwanamke mwingine labda niwe kaburini. Edina alimalizia kumbukumbu hiyo na kunywa pombe kali huku akiwa anakumbuka namna Eric alivyoweza kumuita Esther. Kilichoendelea msikilizaji nitakujuza, kwa sababu alijiuliza kwamba Esther umerudi tena, si ndio? Basi sawa. Lakini Esther huyo ambaye anamzungumzia sisi tunamuona kama Salma na wengi wanamfahamu hivyo. Na ilijulikana kwamba alikuwa anaitwa Esther kwa sababu Salma alikuwa amemdanganya Eric kwamba anaitwa Esther. Mtunzi wa simulizi ni Salma mwenyewe Rashid Ramadhan. Director wenu na kusimulia simulizi tamu kweli kweli ito Msinilaumu Mimi, Yeye Ndo Sababu. Tunaendelea hapo tumeishia msikilizaji. Kwa hiyo kwa miaka yote hiyo Salma ndo alikuwa Esther. Alitulia tuli na kukumbuka ambavyo alivyokuwa ameambiwa yeye ndiye alikuwa amemuoa mtoto wa Salma. No, no, no. Haiwezi kuwa ni mtoto wa Salma na Eric. Hapana, haiwezekani. Alitupa glasi chini na kuifanya ipasuke. Hapana. Salma hawezi kuwa na mtoto na Eric. Zilianza kukumbuka vizuri siku ya tukio lake la mauaji, namna Eric ambavyo alikuwa amempita marehemu wote na kumkimbilia Josh. Namna Eric alivyokuwa ameumizwa na kifo cha Josh, hata alivyokuwa ameweza kumuuliza Jamari aliyekuwa amekuja awali na kujitambulisha kama askari wa polisi kama mama mtoto wake alikuwa amempata. Ina maana Eric alikuwa amemtambua Josh kama mwanae? Hapana, nimekwisha Mungu wangu. Kama Eric atatambua kwamba nimemuulia mtoto wake mwingine tena, basi ataniacha na kurudi kwa Salma. Na hilo mimi ndo sitakubaliana nalo kabisa hata kidogo. Mimi napaswa kubeba mimba Eric haraka sana na kufunga naye ndoa. Nitafanya chochote ili kwa ajili ya Eric, lakini sio kumkosa Eric. Kama niliweza kumuoa mtoto wangu mwenyewe, nitashindwa kweli kumuoa nani tena katika hii dunia kwa ajili ya Eric? Msilaumu mimi, yeye ndo chanzo. Maneno hayo yalimtoka Eddie kama kichaa. Huku nako kwa upande mwingine Tausi na Maureen alizidi kusoma kwa makini sana historia ya Salma. Kumbe kazi yake ni kufa na kurudi hai. Sasa mbona amerudi hai kipindi kibaya sana? Kwa sababu nilimpoteza Ali kwa ajili ya huyo mama yake na hao wote wanaoweza kumzunguka, siwezi kabisa na kumpoteza Eric kwa ajili yake. Maureen naye alionekanika kuchechamaa kweli kweli. Sarindi alikuwa amebaki katika mawazo mazito sana, atawezaje kumkabili Eric? Hivi na maana huyu na Salma alikuwa amekosa wanaume wote mpaka hili iliuaji? Alimuuliza mama yake. Sali, mapenzi ni upofu binti yangu. Hata unaweza kumpenda mwanaume ambaye sisi tutamwona kwamba sio sahihi kwako, lakini moyo wako utakwambia huyo ndo mwenyewe na hakutakuwa na mwingine zaidi ya yeye. Mama, sahau kuhusu mimi kupenda. Nimeumizwa kwa kiasi kikubwa sana. Mwili unaweza kuwa ni wa Salma, lakini kumbuka ndani iko nafsi yangu. Naona wameamua kuto kurusha chochote kile kilichotokea ndani ya mkutano. Kwa hiyo hakuna habari zote kuhusu ujio wako nchini. Alisema hilo Fataki. Ni vizuri pia, alijibu Sali na kuinuka. Kama mtojali, muda umeenda sana na nilikuwa nahitaji kwenda kupumzika kwa ajili ya kesho. Na mimi nadhani kwamba nahitaji mapumziko pia, alizungumza mama Sali, yani bibi, kisha aliondoka na kuelekea chumbani kwake. Fataki alizunguka na kwenda kuketi pale alipokuwa ameketi Sali. Alijilaza na kuanza kunusa harufu ya Salma. She always smells good. Akimuonyesha mara zote hunukia vizuri. Eric, tunaweza kuzungumza kitu? Ndio, zungumza, alijibu Eric. Najua kwa sasa hivi unahisi kama kuchanganyikiwa, tunajua kwamba unatamani tena kumuona Salma kwa mara nyingine tena. Umuulize hayo ambayo unataka kumuuliza. Eric, Salma bado anaye mwanao, si unalijua hilo? Tulipima DNA na Joshi sio mwanao, si ndio? Naelewa unachotaka kusema, lakini Eric, uelewe unachotaka kusema. Nadhani unamjua Edina, lakini humjui vizuri kama ambavyo ninavyomjua mimi. Kwa kumzania tu moyoni mwako. Bado unahisia kwamba Edina ni mtu mzuri, ila kwangu mimi sina hata chembe ya kuzania huyo Edina kama ana hata chembe ya uzuri wote ule kwako. Sisemi kama amekulia mama yako, lakini kama amekulia mama yako hata mwenyewe anaweza kuua kabisa. Wewe ni kichaa, sio mtu mzima. Kwanza nashangaa kabisa kwamba eti unakula chakula anachokupatia. Unajua una roho ngumu sana wewe. Eric, tunaishi mara moja tu. Mimi ni mwoga sana wa kufa, na ndio maana hata Tausi mwenyewe sijamtaka kabisa hapa kwangu. Kwani hana tofauti kabisa na Edina. Salum, leo kichwa changu hakiko vizuri eti. Najua nielewa tu kwa kuwa nimekutajia Tausi, si ndio?
Salumu, unaweza kuniacha mwenyewe tu kwa siku ya leo? Kwa kweli aisee siko poa hata kidogo. Salumu alimshika bega na kumpiga piga. Fikiria kuhusu mwanao. Kwa usalama wake vyema kabisa ukae mbali na Esther au Salma. Vyovyote vile anavyojiita yeye. Salum aliondoka na Eric akapiga ngumi ukutani kwa hasira sana na uchungu mkubwa mno. Esther alitazama saa yake ilikuwa imesha kutimu saa 6:30 za usiku. Alishusha pumzi yake kwa hasira na sasa alikuwa anasikia honi ya gari nje. Alifuta chozi lake moja lilikuwa limemdondoka na kwenda kufungua geti. Eric aliingiza gari ndani na kubaki tu ndani ya gari. Edina alifunga geti na kuelekea ndani, alifungua mlango na kusimama akiwa anamtizama Eric ndani ya gari. Eric alishuka na kuzama ndani. Kwa nini narudi muda huu? Aliuliza Edina Eric aligeuka akimtizama. Yule Salma ni Esther si ndio? Aliuliza tena Edina na hakupata jibu lolote kutoka kwa Eric. Hivi ninaongea na wewe? Akauliza wakili Edina. Edi, mtu akiwa kimya anamaanisha kwamba hataki kuongea na wewe. Ila unataka kuongea na Esther si ndio? Eric alimtizama Edina. Umemaliza? Nimemaliza. Ndio jibu ya maswali ambayo nilikuuliza au? Nakuuliza yule Esther si ndio? Watoto wamemtambua kama Salma ila wewe unamuita Esther, huyo ndio yule mwanamke wako si ndio? Sijui, alijibu Eric na kuanza mwendo. Eric, kuja hapa. Naongea na wewe ujue. Alizungumza Eddie na kumvuta shati Eric. Upande mwingine wa simulizi. Sasa nitaanzaje kumpigia simu Eric muda huu? Atakuwa amelala na mkewe sasa hivi, lakini mimi wa hainihusu kabisa. Ngoja nimpigie tu nimuulize hali yake. Kimnana alishika simu yake na kutaka kumpigia ile. Hapana, lakini Eric alikataza kufanya hivyo, sipasi kufanya hivyo. Na nilimwahidi kabisa kwamba sitofanya hivyo. Kimnana aliweka simu yake kwenye drawer ya kitanda na kupanda kitandani kisha akaamua kulala. Mona, inatosha tafadhali, usinywe tena. Dennis alimnyang'anya pombe mkewe. Naona kama vile tunakwenda kupoteza kila kitu ambacho tumekuwa tumekipambania kwa zaidi ya miaka 6. Hapana, huwezi kabisa kupoteza chochote kile Mona. Niamini mimi, Tausi ni mtoto yule, hawezi kabisa kututisha na kwa chochote kile. Esther alikuwa mpole sana Dennis. Esther na Tausi ni watu wawili tofauti kabisa. Nataka nikwambie tu kwamba Tausi ana roho mbaya sana. Ana roho mbaya sana yule mtoto. Hebu njoo hapa. Dennis alimvuta mkewe na kumkumbatia. Kwa sasa hivi hatupo wenyewe hapa. Tupo watu 8. Hivi unadhani kwamba sasa tutashindwa kumdhibiti huyo Tausi ambaye ni mmoja tu? Vipi kuhusu Esther? Esther gani tena? Aliuliza Dennis. Eric alimuita yule Salma. Esther, nina wasiwasi kwamba huenda yule pale ni Esther. Amefanya tu plastic surgery kama tulivyowahi kufanya kwa Tausi awali. Tausi anaweza kuwa kweli kabisa ni, lakini Esther tulimzika si wenyewe. Esther tulitoa mwili wake kule mochwari, ukaoshwa, tukapewa, tukaja kuuzika. Umesahau kwamba tulimzika Esther katika nyumba hii hapa, au nikupeleke ukaone kaburi lake? Aliuliza Dennis. Nitakuwa kichaa Dennis. Nitakuwa kichaa kwa nini? Lakini moyo wangu mimi na fikira zangu unaniambia kabisa kwamba yule ni Esther. Yaani japo unaona kabisa kwamba swala ya mtu mwingine, lakini naona kabisa kwamba yule ni Esther. Dennis alichoka. Alichoka kumbembeleza Muna ambaye bado alikuwa ameng'ang'ania kwamba Salma ni Esther. Lakini ni kweli kwamba alikuwa sahihi. Yule ni Esther ndani ya mwili wa Salma. Upande mwingine wa simulizi, ambaye alipata wakati mgumu alikuwa ni Dr. HD. Alikumbuka jinsi ambavyo kama amemfanyia ukatili wa hali ya juu sana Tausi kwa kumuingilia sehemu zake za nyuma, na bado anaona kwamba haitoshi, akaamua tu kumchomea ndani, lakini haikuweza kusaidia tu, kwani alitoka akiwa bado yuko hai. Aligubia pombe kali sana na kushusha chini, huku bado kelele za kilio cha Tausi zikiwa zinamrudia kichwani mwake. Upande mwingine wa simulizi, watu wote wabaya walizani kwamba labda pombe huenda ikawa ndio suluhisho kwao, lakini kwa naye Waziri Mkuu Vanessa alikuwa akijimwagilia moyo wake tu, huku akiwa anakumbuka mawili matatu aliyomfanyia Salma kipindi cha nyuma na kwa namna gani Salma alikuwa ameweza kusimama mbele yake kwa siku ya leo. Salma, Salma. Alizidi kutaja jina la Salma kwani aliona kama vile anaenda kuwa kichaa. Ameshajaribu kumuua kwa zaidi ya mara mbili, ila mara zote alifufeli na Salma hurudi tena na kusimama mbele yake tena akiwa yuko imara kwa zaidi ya mara ya mwanzo alivyokuwa ameondoka. IGP Musa kwa upande wake yeye alikuwa anawaza namna gani ambavyo alikuwa ameweza kuificha kesi ya Vanessa na kuua watu zaidi na zaidi. Kisha akakumbuka namna Tausi ambavyo alikuwa amekuja leo. Sidhani kama kuna usalama tena hapa. Adui yako mpaka jitambulishe kwako na kusimama mbele yako, basi anakuwa amejiandaa kidhabiti kabisa. Basi palipambazuka asubuhi na mtu wa mwanzo kabisa kufika ofisini, ukiachilia mbali kushindwa kuisha vyema kwa tukio la jana walilokuwa wamelipanga, alikuwa ni Eric.
Yake kubwa ilikuwa ni kumuona tu Salma baada ya kupita kwa miaka 10 pasina kumtia machoni. Wa pili kufika alikuwa ni Muna, na yeye alikuwa amesimama nje pale pale akiwa kama mlinzi. Aliwasili Vanessa naye kuja kujitazamia kama kweli aliyekuwa amemuona jana alikuwa ni Salma. Alifika Dr. HD na IGP Musa kwa pamoja. Hakuna ambaye alimsemesha mwenzake hata mmoja, wote walikuwa wamesimama. Bosi, tunaweza kuleta viti mkae? Aliuliza mfanyakazi mmoja. Mimi sijisikii kabisa hata kukaa, niache tu kwa kweli. Mr. CEO Eric. Hivi mwisho kufika kazini ni saa ngapi? Aliuliza Eric badala ya kujibu alichokuwa ameulizwa. Saa 2 bosi. Eric alitazama saa yake na hata saa 1 ilikuwa bado haijafika. Walipishana pale zaidi ya lisali 1.5. Hata wafanyakazi walikuwa wamebaki kwa wanashangaa tu watu wazito leo wamesimama nje ya kampuni yao. Walibaki wanakonyezana tu huku wengine wakiwa wanachungulia madirishani kutizama ni nani huyo ambaye alikuwa amewafanya watu wao wasimame nje. Liliingia gari moja jeusi kali likionekana la kitajiri kwa mng'ao wake tu. Wote walisogea na kumsubiria huyo atakayeshuka ni nani, na alishuka Edi. Walifyonza na kila mtu alikuwa anarudisha pozi lake tu la awali. Huyo naye anapendaga tu kila siku kubadilisha magari. Kuna nini? Mbona mmesimama nje tu kama kuna mtu mnamsubiri? Aliwauliza, na hakuna hata mmoja ambaye alikuwa amemjibu lolote lile. Edi naye kilichomleta ni kuja kumwona huyo Esther ambaye anamnyanyasa Eric wake. Edi Vanessa, kuna nini? Edi, na kama hujisikii kusimama hapa basi nenda tu ndani huko, sitaki mtu wa kunisemesha asubuhi asubuhi, kichwa changu mimi kimeshaanza kabisa kuvuruga kuanzia jana usiku. Okay, sorry. Edna naye alisimama. Hivi Kimnana, Dennis na Abdalla wao wako wapi? Au wanahisi kama vile hahusiki? Alimuuliza Vanessa kwa jicho moja tu la Vanessa likamfanya akae kimya. Na sasa kaingia gari jingine jeusi aina ile ile ambayo alikuwa amekuja nalo Edna. Hey, huyu ni nani kanunua gari kama langu? Mbona aina hiyo ya gari bado halijafika nchini? Jamal alishuka na kwenda kufungua mlango. Na Eliki alijua tu kwamba huyo aliyefika hapo ni Tausi na sio yule ambaye yeye alikuwa amepanga kumuona. Kiliteremka kiatu kirefu kisha ikafuatia gauni jekundu na mwishowe Tausi alishuka mzima mzima na kipochi chake kikiwa kipo mkono wake wa kushoto. Aligeuka na kuwatizama na hapo watu walihisi matumbo yao yakiwa na unguruma tu, haswa haswa Dr. HD ambaye hata mate yake alikuwa anashindwa kumezeka na kuwa kama mtu alikuwa amekabwa hivi. Funguo alipatiwa mlinzi wa kampuni ile na alichukua kisha kwenda kulipaki gari sehemu husika. Tausi alivaa miwani yake na kuelekea. Dr. HD alijikuta akishindwa kabisa hata kusimama na kujikuta akiwa anataka kumdondokea Eric ambaye alimzuia. Tausi alipita kama vile hawafahamu kabisa na kuingia ndani huku akihisi kabisa walikuwa wamesimama pale nje kwa ajili yake yeye. Mara baada ya sekunde 40 tu kupita sasa likaingia gari moja hivi la kishikaji safi sana. Mlango ulifunguliwa na kilishuka kiatu cha kike. Wote walijua sasa anayekuja ni Salma, na kweli alikuwa ni yeye. Alishuka vyema kabisa na kumkabidhi ufunguo mfanyakazi wa pale. Aliwageukia maadui zake wote na kuanza kuwasogelea. Eriki alijiaminisha na kujihakikishia kabisa ya kwamba yule ni Esther wake. Salma alifika naye alisimama pale pale waliposimama kisha akatizama kule walikokuwa wanatizama. Alafu akamuuliza Eriki, "Ndio sheria ya ofisini kwenu mnasimama hadi muda wa kuingia kazini utimie?" Eriki alikuwa ni kama vile amepigwa na shoti, kwani hata kumjibu alishindwa. Madam Sali, karibu ndani. Mfanyakazi wa kampuni ile alimkaribisha na Sali aliondoka pale. Hey, Mungu wangu, wallahi ni wao, alisema Muna na kuketi chini. Maswali ya kujiuliza nini ambacho kitafuata mara baada ya Tausi na Sali kuingia ndani ya jengo moja la kampuni. Itakuwaje kama Sali atamuona Tausi? Vipi kuhusu Eliki, ataweza kujikontrol mbele ya mwanamke ampendaye? Hebu endelea kuwa nami msikilizaji, bado na mambo mengi sana ya kukujuza. Sali aliomba ruksa hiyo na moja kwa moja alielekea chooni bila hata kuelekeza, kwani hiyo ilikuwa ni kampuni yake. Amejuaje washroom? Aliuliza mdada yule ambaye alikuwa sekretari. Ndani ya washroom Tausi alikuwa ameketi juu ya choo huku akiwa anajifikiria kwa namna alivyokuwa amepita mbele za maadui zake pasina kutetemeka wala hata kuwa na hofu yoyote ile juu yao. Umefanikiwa Tausi? Hapana Maureen. Sasa unajua nani ambaye wa kwanza naye? Na Kosali alijitazama kwenye kioo akiwa anajipongeza kwa hatua ambayo alikuwa ameipatia kwa asubuhi hiyo. Nimeweza kumsemesha adui ninayemchukia kuliko wote. Tausi mdogo wangu. Najua nafsi yako inanitizama mimi, usijali. Najua nani ambaye wa kwanza naye katika kisasi hiki kizito sana kilichopo ndani ya moyo wangu.
Ni Dr. HD. Alizungumza Sali, naye Tausi ndani ya choo alikumbuka kitendo cha kinyama alichokuwa amefanywa na dokta. Sali alichukua tishu alikausha mikono yake, na Tausi alichukua tishu akafuta futa kucha zake. Aliinuka na kufunua choo kisha akaitupia huko huku akiwa na flashi. Alifungua mlango na kutoka nje ya choo chake, naye Sali alifungua mlango kutoka nje ya washroom. Hivyo Sali hakubahatika kumwona mdogo wake kwa mara nyingine tena. Tausi alitoka zake nje, ila alipitia njia tofauti na alikuwa amepitia Sali. Yeye kwake mazingira kidogo yalikuwa ni mageni, kwani hakuwa ni mtu wa kuja ofisini mara kwa mara kama ilivyokuwa kwa dada yake Esther. Chooni ndio sehemu ambayo alipofika ofisini hapo kwa mara kadhaa, basi alikuwa ameenda chooni mara zote. Sali alikutana na Eli katika njia yake, na Eli alimshika mkono kisha akamvuta ndani ya ofisi moja hivi na kufunga mlango. Sali alibaki anamtizama tu pasina kusema neno lolote lile. Tena alimtizama kawaida sana. Esther alimuita na kibao ndicho kilicho kimemfuata. Siku nyingine jaribu tena kushika mkono wangu alafu uone namna nitakavyolizawadia shavu lako makofi mfululizo. Sali alifungua mlango na kutoka nje, na wakati huo nao Tausi alikuwa akija njia ile ile. Eric alitoka ndani na kumshika mkono tena kwa mara nyingine. Esther alimuita hivyo na wala Sali hakuweza kumcheleweshea. Kofi jingine ndilo ambalo lilikuwa likimpokea Eric, na safari hii alikuwa kofi moja bali makofi mawili mfululizo. Eric alimtizama na aligundua kwamba Sali alikuwa na hasira sana juu yake, tena hasira zilizokuwa wazi wazi kabisa. Nilikufanya nini? Mbona unaonekana kama una hasira hivyo juu yangu? Akauliza Eric kwa sauti ya upole na kutaka kumshika tena mkono Sali kwa mara nyingine tena. Acha Eric, alisema Eddie kwa sauti kubwa na kwenda kumshika Eric mkono kisha akamweka nyuma yake. Esther au yoyote ule uwayo, huyu ni Eric, huyu ni mwanaume wangu mimi. Siwezi kuruhusu yoyote yule aweze kumnyoshea mkono wake na kunipigia mume wangu. Sali alishindwa kujizuia na kukumbuka namna Eddie alivyokuwa amemuua Joshi kwa kumkata shingo yake, na yeye ndiye ambaye alikuwa ametupia njiti ya kiberiti ndani ya nyumba na kuteketeza mwili wa Ali, huku mdogo wake Tausi naye akiwa ameteketea ndani huko kama alivyokuwa anawaza yeye. Aisee, kilitembea kibao kingine tena cha safari kililia tas. Aisee, na kusikika ofisi nzima sasa. How dare you? Alitaka kumrudishia Sali na Eliki alimuwahi na kumshika mkono. Kahaba mkubwa wewe, unazidi kunipiga kibao? Utalipa, utalipa mbwa mkubwa wewe, utalipa kwa hili, yani hutaamini kabisa wewe mala. Ehe, mbona shosho? Aliuliza Kimnana alikuwa amefika pale baada tu ya kupiga simu kwa Eliki mara nyingi na isipokelewe. Aibu gani hizi tena? Ajibu Musa aliondoka zake. Na Sali alimpita tena Tausi pasina kumtizama machoni, kwani tayari alikuwa ameshajawa na ghadhabu za kutosha moyoni mwake. Alitoka mpaka nje ambako alimpiga kikumbo Muna na kumpita pasina pole wala neno la samahani. Mama, nilikwambia huyu ni Esther, ona. Mimi sina hata ubaya wote na yeye, ona. Ona namna alivyonipiga kikumbo hapa na kuondoka zake. Hebu tulia bana. Aliyetamka maneno hayo Mama Muna ambaye naye alikuwa amefika hapo sasa. Alimuinua mwanae na kumtizama Sali ambaye alipofika tu nje ya kampuni ile alitaka aletewe gari lake kwa haraka sana. Gari lilifika pale na akalipanda kisha akaondoka zake. Eriki alimsukumia Eddie ndani ya ofisi yake na kurudisha mlango. Unaweza ukaacha ukichaa tafadhali, embu acha kutukana tukana tu watu ovyo wewe. Umeona namna ambavyo alivyonipiga kibao mbele za watu? Nitamuonesha, anijui vizuri mimi, nitamuonesha tu huyu mshenzi huyu. Sawa muue, alijibu Eric na Eddie aligeuka akimtizama. Unamaanisha nini unaposema kwamba ni muue? Naomba niache. Ndio siku ya kwanza kabisa nafungua ofisi yangu na mambo mengi sana ya kupanga kama CEO wa kampuni hii. Nenda tu kwenye kazi yako huko kwanza, muda umeisha. Kwa nini umesema ni Eddie out? Alisema Eric kwa sauti kubwa sana na ya kuogopesha. Edina alitoka nje ya ofisi ya Eric na Eric alipiga kibao juu ya meza na kukalia kiti chake. Alizama ndani kimnana. Eric aliinua macho yake na kutizama nani alikuwa akiingia ndani ya ofisi tena. Oh no, God no. Nana, tafadhali sana. Sina mudi. Sina mudi nzuri, ondoka. Sikai sana. Nimekutumia message kukuulizia kama tunaweza kupata chakula cha jioni pamoja. No, alijibu Eric. Eric usife. Nimesema hivi hapana. Natoka nje ya ofisi yangu sasa hivi. Eric alitaki mnana na Eric aliinuka kisha akamfuata na kumtoa nje ya mlango wake.
Tausi alicheka na kumsogelea Kimnana. Hello. Alimsemesha Kimnana huku akiwa anacheka tabasamu la kinafiki sana. Kimnana aligeuka na kumtizama kisha akamuuliza, "Samahani, nakujua?" Aliuliza Kimnana. Umefanya dhambi nyingi sana kwamba ukumbuke nani na nani ambao umewafanyia dhambi na nani? Aliuliza Tausi, na Kimnana alipomtizama vizuri aligundua kwamba ni Tausi. Aha, Tausi, sasa mimi wewe nimekufanyia nini mdogo wangu? Jaribu kuwa na kumbukumbu vizuri na wabaya wako eh. Alizungumza Kimnana kwa dharau sana. Oh, kumbe wewe sio Kimnana uliyemuua Siraji, basi mnafanana kweli yani. Alijibu hilo Tausi na kuondoka kimwacha Kimnana pale bado akiwa ameduaa tu na kukosa cha kujibu. Abdalla mshenzi sana. Mshenzi mkubwa sana huyu. Akili yake yote ilimwaza Abdalla kwamba yeye pekee ndiye ambaye alikuwa anajua kwamba amemuua Siraji bila hata kujua kwamba kikundi chao kizima kila mmoja kati yao anajua mambo mabaya aliyokuwa ameyafanya mwenzake. Tausi alifikiria kuingia ndani ya ofisi ya Eliki, ila Jamal alikwenda kusimama mbele yake na kumzuia. Wewe na Eliki hapa ofisini hamfahamiani. Ni bora kabisa uchunge hilo pia, usije kabisa ukaongea kile ambacho hujaambiwa uongee kama swala la kifo cha Siraji. Endapo Salumu atasikia hili basi atachukia sana. Kwani amesubiri zaidi ya miaka 3 kuweza kumkamata adui yake na sasa hivi yupo mwishoni kabisa kumkamata. Unaanza kumharibia mipango yake. Jamani, nikwambie kitu. Mimi sio mtu wa kuambia kwamba nifanye nini na nini nisifanye. Sawa bro. Kwa hiyo jiangalia sana. Tausi alimpiga kibega kidogo hivi na kuondoka zake. Huyu binti ni tatizo kweli kusema Salumu. Ila hili nitamezea tu, sitamwambia yote ule. Nini? Aliuliza Fataki. Siwezi kwenda pale tena kwani nitasababisha mauaji. Yani nilitamani ese nichukue hata kisu tu ni moyo wa Eric. Salimbu, jaribu kuweza kujiendesha kipenzi changu eh. Kumbuka kwamba tuna vitu vya kuweza kuchukua kabla ya kufanya walipe kuwaua. Ili hali kwamba hawajapita machungu yote yale ambayo tumeyapitia, sisi bado tutakuwa hatujatimiza lengo la kisasi chetu. Alisema Masali akiwa anamtuliza binti yake. Hakuna ugonjwa na yuko ofisini. Fataki anapaswa kwenda airport kwa ajili ya Abdalla. Mimi napaswa kuwa karibu na Vanessa, kwa hiyo wewe pekee ndiye ambaye unayepaswa kubaki katika ile ofisi. Kumbuka. Muna, Mama Muna na Eliki watakuwa hapo. Wewe ndio unaogopa waliokufanyia ubaya badala waliokuwa wamekufanyia ubaya wa kuogope wewe. Jitafakari sana. Alizungumza Mama Sali na kuondoka zake. Ni vyema niwahi airport kwa sababu nimepata appointment na Abdalla, siwezi kabisa kubaki hapa kusikiliza tu ujinga wako hapa. Ukawe kumbuka kwamba tumepoteza ndugu zetu kwa ajili yako wewe. Sali aliketi chini na kupiga piga moyo wake tu. Ukweli usiopingika kwamba alikuwa amemchukia sana Eliki, tena alimchukia zaidi ya sana kwa kudhani kwamba Eliki alikuwa amehusika na mauaji ya mdogo wake na watu wote ambao alikuwa anahisi kwa hisia zake tu kwamba Eliki alikuwa amehusika kwa namna moja au nyingine. Eliki naye aliwaza namna ambavyo Sali alikuwa ana hasira juu yake. Kwa nini awe na hasira juu yangu? Mimi na yeye anayepaswa kuwa na hasira kwa mwenzake ni nani? Hasa kwa nini mnichukie hivyo ghafla? Upande wa chumba cha ofisi cha Abdalla kiligongwa. Bosi yule rafiki yako amefika. Mkaribishe ndani. Alizungumza hilo Abdalla akiinuka na kujitengeneza vyema tai yake. Fataki Hamisi alijitambulisha vyema Fataki na kumpatia mkono. Abdalla Saidi, karibu keti. Bosi wangu, nimesikia habari zako nyingi sana na nzuri nzuri kuhusu, yani nimeenjoy sana leo kukuona. Kinywaji gani ambacho nikuletee? Aliuliza Abdalla. Chai itatosha. Abdalla alizunguka kwenye meza yake na kupiga simu. Embu chai mbili tafadhali ofisini kwangu eh. Alikata simu na kuachia tabasamu mwanana kabisa. Siwezi pata na snacks I say? Aliuliza Fataki. Ni yake ilikuwa ni kumtoa tu nje Abdalla. Hapo kwenye snacks, kwani wewe upenda kutumia vipi nikakutazamia mwenyewe? Napenda sana ise sambusa. Basi ngoja basi nikakuchukulia za moto. Alisema hilo Abdalla na kumalizia. Ujisikie kama upo nyumbani. Usijali, alijibu Fataki, na alipoondoka tu Fataki alitoa kina sauti kidogo hivi sana na kukinarisha chini ya meza ya Abdalla, kisha akarudi kuketi na kutulia. Ofisi ya Eric iligongwa na alitazama juu ya paa la ofisi ile, akarudisha machozi yake ndani ya macho yake, kisha akainuka kwenda kufungua mlango. Alikutana na Tausi nje. Vipi, naweza kuingia ndani Mr. CEO? Alicheka kidogo kwa kuguna Eliki na kumkaribisha. Wakati huo nao Muna alikuwa akija na njia ile, aliweza kuona ile tukio. Tausi na Eric, au Eric alikuwa akitambua kwamba Tausi yupo hai?
Kama aliweza kucheza mchezo wa kuweza kuvalisha mtu mwingine sura ya Tausi, atashindaje kuweza kulijua hili? Usikute Eliki yupo tofauti kabisa na tulivyokuwa tunamzania sisi. Ngoja nikamwambia mama hili. Alitoka fasta fasta na kurudi ofisini kwake, kwani alikuwa ameshia ofisi moja na mama yake. Mama, aliita Muna na Salum aligeuka, kwani ndani ya chumba chake palikuwa pana kompyuta ambayo ilikuwa imeunganishwa kamera pamoja na kinasa sauti. Mamuna alimtaka mwanae asubiri amalize kuzungumza na simu. Ndio. Karibu sana katika kampuni yetu kwa muda mwingine, sawa eh? Asante sana. Alikata simu na kumtizama mwanae. Tausi ameingia kwenye ofisi ya Eliki na nimeona kabisa yale macho ya Eliki akimtizama kama mtu ambaye anamfahamu hivi. Umeona sasa kwamba Eliki sio mwanaume sahihi kwako. Mama, naongelea habari za Tausi hapa, sio za mahusiano yangu mimi na Eliki. Ndio, tunaongelea vyote hapa kwa pamoja Muna. Kama Eliki ameweza kukuficha kuhusu Tausi, unadhani kwamba amekuficha mangapi? Kwanza ujue kwamba nimekushangaa sana eti nilipokuwa nimegundua kwamba una mahusiano ya siri na Eliki. Hivi umeshaweza hata kusahau kwamba eti Eric ndiye ambaye alikuwa akisimamia kesi ya Esther? Leo hii unaweka mahusiano naye vipi kama bado hajaikatia tamaa ile kesi? Anatafuta tu ushahidi dhidi yetu sisi. Mamae, tunamwongelea Tausi na sio Esther ambaye ni marehemu kwa sasa hivi. Nimekuambia kwamba Tausi na Eric wanajuana. Nimeshamwambia Jamali atizame huyu msichana asikae karibu kabisa na Eliki. Yeye na Eliki hawapaswi kabisa kuonekana kama wanajuana. Alizungumza hilo Salum na kuchukua simu yake na kumpigia Jamali. Uko wapi? Ndo natoka msalani hapa. Maudini yuko wapi? Nilimwacha ofisini, kwani vipi? Poa. Asa taarifa zikufikia hapo ulipo, yupo ofisini kwa Eliki. Bwana Salum, mimi siwezi kabisa kumuhenda huyu binti. Nimemkataza kwenda asubuhi, nimekaa naye tu kwa masaa yote nikimlinda. Yaani kwenda msalani dakika mbili tu tayari kashaenda kwa Eric. Ya, kiukweli kazi ya sita itakuwa ni ngumu sana kwangu. Alijielezea vizuri sana Jamal. Hapa ni mwanzo tu. Unashindwa kuweza kumuendesha. Vipi kama akianza kufanya makubwa zaidi haya? Hapa yenyewe ashafanya kubwa zaidi kwenda kwa Eric. Lipi? Akauliza Salum na Jamal alibaki kimya. Sipendi kuuliza kama maswali mara moja mara mbili Jamal. Na hata wewe kabisa unalitambua hilo. Sasa nakuuliza lipi? Kamwambia Kimnana alimuua Siraj. Nini? Aliuliza Salum kwa hasira, kwani kati ya kitu ambacho hapendi kabisa ni mpango yake kwenda tofauti na ambavyo kama ipanga. Wewe mshenzi, Abdalla bado unayo ile video ya mauaji, si ndio? Alikurupuka Kimnana na mawenge kama yote ndani ya ofisi ya Abdalla bila hata kujali kama kulikuwa kuna mtu ndani ya ofisi ile. Nana, unaweza kuniacha maana niko na mgeni hapa. Bosi samani, nimeshindwa kumzuia. Alisema hilo mfanyikazi wake. Niko na mgeni, waweza kunisubiria tu nje hapo. Bwana Abdalla, nadhani sisi tumeshamalizana sasa, ningependa tu niondoke kisha nikupishe utafakari kwa makini sana zaidi ya ofa yangu. Sawa sawa Bwana Fataki, karibu tena. Asante sana. Alijibu Fataki na kuondoka huku akiwa anamtizama Kimnana kwa makini sana. Alikuwa amejawa na ghadhabu usoni mwake. Wewe kichaa mwanamke, unajua nilikuwa na nani ofisini kwangu? Aliuliza Abdalla huku akiwa anakamata mkono wa Kimnana kwa nguvu sana. Sijali mimi, alijibu Kimnana, na Fataki aliweka vizuri earphone yake masikioni ili tu aweze kuwasikia kwa uzuri kabisa. Umemwambia Tausi, si ndio? Umemwambia kwamba mimi ndo nilimuua Advocate Siraj? Una kichae. Eliki hakutoshelezi au? Aliuliza Abdalla ambaye alikuwa anafahamu siri ya Kimnana kutoka na Eric. Sasa Abdalla, kama unataka vita na mimi hautaweza. Maana sidhani kama mkeo anatambua kwamba wewe ulikuwa umemwekea madawa na kumfanya alale na mwanaume mwingine hadi akapata mimba ya huyo mwanao aliyefariki. Nana, aliita Abdalla akikunja sura yake. Nina siri ya kila mmoja wenu, sasa nijaribuni tu. Alitaka kuondoka na Abdalla alimzuia. Wacha kujifanya smart sana. Usione kama sisi ndo wapuuzi tuliotekeleza ushahidi wote dhidi yako. Nataka nikukumbushe tu, klipu yako ya kumua Siraji na kumkata vipande vipande bado ninayo. Sasa niletee tu kielele chako hicho. Alizungumza Abdalla akimtishia Kimnana, ila hakuwa na klipu yoyote ile juu ya Kimnana. Nawaza kama utaweza kunionyesha hiyo klipu mbele za watu na katika hao watu Eliki awepo. Sijui utamwambia nini, kwa sababu mpaka leo hii bado anakuchukulia kama rafiki yake na kumbe ni mnafiki tu ambaye ulikuwa umeuza ile video kwa Vanessa kwa ajili ya kutaka matibabu ya mwanao aliyekufa. Afu just imagine Eliki aliweka gari lake bondi kwa ajili ya kukupatia wewe hela ya kuweza kumtibu mwanao, lakini wewe ulishindwa kuwa mkweli tu kwake kwa kumuonyesha video fupi tu na ndogo tu ya Advocate Siraj.
Abdalla alibaki kimya, kwani ni ukweli kwamba tukio lile ambalo lilikuwa limefanyika nyuma bado lilikuwa linamuumiza mpaka leo hii akikumbuka ukarimu wa Eric. Sawa Rana, twende hivyo unavyotaka, alafu tuone kama Eddie atakuacha salama. Simuogope huyo kahaba mchafu huyo. Kamwambia kabisa kwamba akikaa vibaya nitatoka hadi na babake kama yuko hai. Kimnana aliondoka baada ya kumchachafia Abdalla. Fataki akiwa ndani ya gari yake aliwaza mambo mawili. Kwanza, jina la Tausi; pili, ukweli kwamba hata Eric hajui chochote kile kuhusu kifo cha Advocate Silaji. Anayefahamu ukweli huo ni Abdalla. Alimpigia simu Sali. Hello, bado uko nyumbani? Ndio. Kuna voice na kutumia hapo kwenye simu yako, hebu isikilize kwa makini. Sawa. Alijibu Sali, lakini sio ukweli kwamba alikuwa yuko nyumbani. Alikuwa anakaribia kwenye kampuni ambayo Eric yupo ndani yake. Alifika pale akatoa bastola yake na kuiweka kwenye pochi kisha akazama ndani, huku akiwa hata ashughuliki na audio ambayo alikuwa ametumiwa na Fataki. Swali ni kwamba je, Sali ataelewa kwamba Eric hahusiki na chochote juu ya kifo cha Silaji? Na vipi kama akisikia jina la Tausi? Lakini ndo kwanza yuko busy na kashuka ndani ya gari yake. Unadhani nini kitakachotokea? La ziada ndani ya hapa wa pili wa tatu wa simulizi yetu nzuri inakwenda kwa jina la Msinilaumu Mimi, Yeye Ndio Sababu. Nani ambaye anapaswa kulaumiwa? Usikose kuwa nami katika sehemu ya 6, msikilizaji, msimu wa 3, kujua nini hasa kiliendelea. Tukutane huko.